Hello, habari wakati wa sasa. Mimi ndani ya Richard Ojoro, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Butiama. Nilikuahidi mara moja kwa siku nitakuletea taarifa juu ya miradi yote ya maendeleo iliyotekelezwa wilayani Butiama katika kipindi cha uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katika kipindi cha uwakilishi wa Mheshimiwa mbunge wa Butiama, Mheshimiwa Jumanne Abdalla Sagini. Siku ya jana tuliangazia sekta ya afya, leo tutaangazia sekta ya elimu msingi. Ifuatayo ni orodha ya shule mpya za msingi zilizoanzishwa wilayani Butiama kati ya mwaka 2021 na 2023. Namba moja ni shule ya msingi Manyawa kata ya Butiama, shule ya msingi Butaswa kata ya Butiama, shule ya msingi Kiarano kata ya Kamugegi, shule ya msingi Nyageni kata ya Bukabwa, shule ya msingi Mang'ore kata ya Bukabwa, shule ya msingi Nyasirori B kata ya Masaba, shule ya msingi Nyamisisi B kata ya Kukirango, shule ya msingi Nyamikoma sekondari kata ya Kyanyari, shule ya msingi Nyandewa kata ya Buswahili, shule ya msingi Ziwani kata ya Nyankanga, shule ya msingi Kingeru kata ya Butuguri na namba 12 ni shule ya msingi Nyamisarwe kata ya Buriaza. Zifuatazo ni orodha ya miradi ya elimu msingi iliyotekelezwa mwaka 2020 na 2021 wilayani Butiama. Ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa shule ya msingi Butiama milioni 40. Ujenzi vyumba viwili shule ya msingi Mwibagi milioni 40. Ujenzi vyumba viwili shule ya msingi Kisamweni milioni 46. Vyumba viwili shule ya msingi Nyamisisi milioni 40. Vyumba viwili shule ya msingi Rwamkoma milioni 46. Vyumba viwili shule ya msingi Bisarie milioni 40. Vyumba viwili shule ya msingi Nyabange milioni 46. Vyumba viwili shule ya msingi Zanaki milioni 40. Matundu ya vyoo shule ya msingi Nyamikoma milioni 11. Matundu ya vyoo shule ya msingi Buturu milioni 40. Matundu ya vyoo shule ya msingi Madaraka milioni 40. Matundu ya vyoo shule ya msingi Kamgendi milioni 40. Matundu ya vyoo shule ya msingi Riamgabo milioni 40. Matundu ya vyoo shule ya msingi Kamgegi milioni 40. Miradi ya elimu msingi iliyotekelezwa mwaka 2020 2021 iligharimu jumla ya milioni 549. Ifuatayo ni orodha ya miradi ya elimu ya msingi iliyotekelezwa mwaka 2020 2022. Bweni mahitaji maalum shule ya msingi Madaraka milioni 80, matundu ya vyoo 33 shule ya msingi Nyamagana milioni 41 na milioni 41,601,125 na senti 58. Madarasa mawili shule ya msingi Ziwani milioni 40, madarasa mawili shule shikizi Nyageni milioni 40, madarasa matatu na ofisi ya shule ya msingi Butiama A milioni 60, madarasa matatu na ofisi ya shule ya msingi Butiama B milioni 60, miundombinu ya kunawia mikono shule ya msingi Nyamisisi milioni 31,872,379 na senti 85, miundombinu ya kunawia mikono na uvunaji wa maji shule ya msingi Mazami milioni 11,872,379 na senti 85, madarasa moja shule ya msingi Nyarukoru milioni 20, darasa moja shule ya msingi Kieswa milioni 12 na laki 5, darasa moja shule ya msingi Kiizo milioni 12 na laki 5, darasa moja madarasa mawili na ofisi shule ya msingi Nyandewa milioni 40, darasa moja shule ya msingi Mirwa milioni 20, darasa moja shule ya msingi Rwasereta milioni 20, darasa moja shule ya msingi Nyagino milioni 12 na laki 5, darasa moja shule ya msingi Baranga milioni 37 na laki 5, darasa moja shule ya msingi Biatika milioni 12 na laki 5, darasa moja shule ya msingi Nyamuko milioni 25, darasa moja shule ya msingi Ngerekwe milioni 12 na laki 5, vyoo shule shikizi Nyageni milioni 11, vyoo shule shikizi Nyandewa milioni 11, vyoo shule shikizi Nyamisarwe milioni 11, vyoo shule shikizi Mang'ore milioni 9 na laki 3. Miradi ya elimu ya shule ya msingi iliyotekelezwa mwaka 2021 2022 ndani ya wilaya ya Butiama iligharimu jumla ya thamani ya fedha za Kitanzania milioni 632,645,800 na 85. Ifuatayo ni orodha ya miradi ya elimu ya msingi iliyotekelezwa mwaka 2022 2023 ndani ya wilaya ya Butiama. Ujenzi wa shule mpya shule ya msingi Nyamisisi milioni 540. Ujenzi wa vyumba wa nyumba za walimu shule ya msingi Nyamisisi milioni 100. Ujenzi wa shule mpya shule ya msingi Nyasirori milioni 540. Ujenzi wa madarasa matatu na vyoo matundu matatu shule ya msingi Mazani milioni 81. Ujenzi wa madarasa matatu vyoo matundu matatu shule ya msingi Mwibagi milioni 81. Ujenzi wa madarasa matatu vyoo matundu matatu shule ya msingi Kamimange milioni 81 na laki 6. Ujenzi wa madarasa ya awali mfano shule ya msingi Baranga milioni 69. Ujenzi wa madarasa ya awali mfano shule ya msingi Bisumwa milioni 55. Ukarabati wa shule ya msingi Butiama shule Kongwe milioni 90. Ukarabati wa shule Kongwe shule ya msingi Mkiagaga milioni 90. Ukarabati wa shule Kongwe shule ya msingi Nyambili milioni 90. Ukarabati wa shule ya msingi Nyankanga shule Kongwe milioni 90. Ujenzi wa vyoo shule ya msingi Kibakari A milioni 52. Ujenzi wa vyoo shule ya msingi Kibakari B milioni 52. Ujenzi wa vyoo shule ya msingi Tarani milioni 52. Ujenzi wa vyoo shule ya msingi Madaraka maalum milioni 30. Ujenzi wa vyoo shule ya msingi Muriaza milioni 35. Ujenzi wa nyumba shule ya msingi Nyarukoro milioni 33. Ujenzi wa nyumba shule ya msingi Nyabubumari milioni 33. Ujenzi wa nyumba shule ya msingi Kurugese milioni 33. Ujenzi wa nyumba shule ya msingi Masurura milioni 33. Ujenzi wa vyoo shule ya msingi Magana milioni 47,829,131 na senti 72. Ujenzi wa vyoo shule ya msingi Matongo milioni 36,579,131 na senti 72. Ujenzi wa vyoo shule ya Nyamikoma B milioni 40,279,131 na senti 72. Ujenzi wa nyumba shule ya msingi Nyasirori milioni 33. Miradi ya elimu ya msingi iliyotekelezwa wilayani Butiama mwaka 2022 2023 imegharimu jumla ya thamani ya fedha za Tanzania bilioni 2 milioni 419 laki 4 na elfu 87 395 na senti 16. Katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, miradi ya elimu ya msingi iligharimu jumla ya thamani ya shilingi bilioni 3 milioni 601 laki 1 na elfu 33 280 na senti 44. Na hapa katika picha sisi tunaonekana vizuri, utaweza kuona shule ya msingi baadhi ya picha za majengo. Hapa kuna hapa tunaona kuna shule ya msingi ya Misisi katika picha. Huku kuna madarasa ya mfano elimu ya awali Baranga. Chini hapa kuna shule ya msingi Nyamisisi, watoto wataonekana hapa katika picha. Shule ya msingi Butiama A iliyofanyiwa ukarabati. Hadi hapo kwa leo tuishie hapo. Siku ya kesho tutaendelea na miradi ya elimu sekondari. Tuishie hapo leo na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.